Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diva the Boss.
Yep.
Diva the Boss bwana ameweza kuandika ujumbe hapa mzito kwelikweli kwenda kwa Harmonize baada ya Harmonize kusema kwamba hataki tena kuishi maisha single, bali anataka kurudi kwa Sara au Uchagani au kwa WOLPER manake.
Yep. Yeah.
Anaomba ushauri kwamba nyie mnataka arudi wapi au aanze upya?
Au aanze upya.
Mnataka arudi kwa WOLPER au kwa Sara au aanze upya?
Mashabiki anawauliza.
Mashabiki anauliza. Sasa Diva ni moja kati ya watu kwanza wana kesi na Harmonize.
Haijaisha.
Haijaisha.
Kwa sababu alituhumiwa na yeye kusambaza vitu ambavyo havina maadili, Vinamchafua Harmonize.
Vinamchafua.
Na Harmonize akatoa listi kwa watu ambao waliwatoa na yeye Diva yumo. Juma Lokole pia.
Lakini Diva anasema yeye haogopi.
Kwa sababu naye ana wakili wake.
Kwa sababu naye ana wakili wake na anasema kwamba haogopi kumzungumzia Harmonize.
Harmonize, sawa sawa.
Yaani yeye ampeleke polisi amfanye nini? Yeye anasema kwamba mimi siogopi kukuzungumzia.
Kwa sababu yeye ni mwandishi wa habari.
Kwa sababu mimi ni mtu ambaye najitegemea, nafanya mambo yangu binafsi, unaona?
Kweli.
Sasa Diva bwana ameposti ujumbe wa Harmonize kwamba hawezi kukaa tena single, nataka kurudi nyumbani. Mkataa kwao ni mtumwa. Anasema ana nyumba mbili peke yake na anaomba ashauriwe arudi Uchagani au Italy. Yaani arudi kwa WOLPER Au kwa Sara.
au kwa Sara.
Sasa Diva akaja akaandika kwamba nililala. Tukisema mnaanza kwenda Central na manotisi kibao ya kila namna. Anasema na kwamba anasema kwamba na mimi nitazidi kusema kwa sababu ndo kazi yetu. Mimi sichukii wala nini. Naona tu kama you are on a face ambayo no one knows what is it all about. But I do what I do, which is saying the truth. Sijali anything anymore because I have a life to live happy. Anasema umeni accuse of things sijafanya on public. Anasema kwamba wewe pamoja na uongozi wako umenikosea sana sababu anasema kwamba sababu da I say nilikuposti, Mungu wangu, nilipitiliza, yani dhambi sana. Anasema nimekusamehe, ni muungwana sana, but hii lazima tuweke sawa.
Okay.
Namba 1, WOLPER ni mama, ana mtoto na Rich Mitindo, unless unamchaga mwingine wa kurudi huko.
WOLPER ni mama, ana mtoto na Rich Mitindo.
Maanake sana mimba.
Okay. Sasa hapo angesema mimba. Maana kishasema ndio maana ameshtuka sema ana mtoto, maana yake ameshajifungua tena, mtoto huenda yupo au ameshajifungua. Ah, master. Wanatuvuruga.
Anasema WOLPER ni mama, ana mtoto na Rich Mitindo, unless unamchaga mwingine wa kurudi huko. Namba 2.
Okay.
Sara. Sara is not a, kwamba is not single anymore. She is with Director Kenny. Anasema hicho ndo kitu ambacho nilikisikia. So kama ni Italy, wenda unamaanisha mwanamke mwingine Sio Sara.
na sio Sara. Kwa Sara ni wa Director Kenny.
Anasema Harmonize, fanya mziki. Kiki zimetosha ndugu yangu. Una entertain sana hivi vitu and not funny anymore. Anasema wewe ni msanii mzuri sana. Sijui hata una nini Arabi. Drop some new bang. Anasema have more, kwamba have more international collab. Hebu just give us awards bwana. Give us more collaboration. Give us an album. More endorsement and more music tour. Tupe mavideo ya kinyama as always. Yani do something mpaka watu washindwe kuhema. Fanya mambo makubwa Harmonize. Investment zizidi jamani. Fungua radio TV. Kwamba fungua radio, fungua TV, fungua club. Na uwe Jay-Z au Diddy wa baadaye. Anasema tunataka kukuona kwenye Forbes, kuwa kwenye list ya wasanii matajiri, kuwa kwenye level za juu mfanyabiashara. Anasema kwamba give us something to smile about. Make Tanzania proud. Harmonize wa zamani sijui kakumbwa na nini jamani. Whatever you're going through, acha tu tukuombee, maana this is not normal.
Na kuonea sana huruma mdogo wangu. I like your music but hizi day to day matukio zinachosha.
Okay.
Anasema ndio maana watu wanakuandama kwa sababu we mwenyewe unasababisha haya mambo. Hebu tuliza kichwa kwanza mdogo wangu. Tuliza kichwa completely then renew you. Anasema good morning.
Kaandika ujumbe mzito sana. Kamshauri kwamba fanya vitu vingine nje ya kiki. Kwamba kiki za kila siku kila siku hii inatoka inakuja hii sio. Fanya, wekeza, endorsement ziwe nyingi, fanya mziki, fanya collab, international collab, mambo ya burudani. Sio mambo, kwa sababu ni Harmonize msanii mkubwa sana. Kwa anamwambia achia magoma, achia albamu nyingine, fanya vitu, yani kuza vitu vyako kwanza vya kipesa zaidi, kisha tukuone kwenye Forbes wanakutaja kwamba ni msanii kutoka Tanzania tajiri namba 1.
Huyu hapa akasema we naye ndivyo nakurupukaga sana. Uchagani una uhakika kuna Wolper peke yake. Unaongeza kichwa cha habari kwamba unaongezea kichwa cha habari. Tunajua ulikuwa adui wa Diamond sababu alikuchana kwenye interview kuwa kagoma kukukaza, ukahamia kwa Kiba kakukaza, akaoa ukahamia kwa Konde Boy. Akajua utakuwa kwamba ukajua atakuwa bwana wako. Umeona kaenda kwa Kajala, sasa hivi umerudi usafiri na anajua sasa hivi umerudi kutafuta ajira cause anasema kwamba kazi ya wewe pale labda ukawe jamani, mambo haya. Anasema kwamba wengine wote huna kazi. Anasema kwamba hata Juma Lokole hawezi kukubali. Jamani, hapa ameandika kidogo mambo ambayo hatakiwi kusomwa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwani Director Ken mwenyewe anasemaje jamani kuhusiana na issue ambayo inaendelea
Kwamba yeye ndo anamiliki Sarah.
Yeye ndo anamiliki Sarah.
Lakini sana yes, ana Director Ken sana ana mke wake na mtoto mmoja kabisa.
Ana mke wake
Kwa hiyo tena anataka kuongeza wa pili.
Kwani mke wake mwenyewe anasemaje?
Sijajua, labda ni mtoto wake mdogo tukimuuliza anasemaje kwani.
Au mke wake akakubali.
Huenda kashatoa ushauri na mtoto wamekubaliana kwamba ongeza tu pesa sipo, video moja tu.
Alafu yule atoi pesa Ken kwa Sarah.
Nani? Ya maana kila kitu ni sala. Kwa hata mwanamke wake anaweza kuruhusu kwamba kama ana pesa kwa nini tusiwe naye kwenye ngome yetu akatusaidia baadhi ya vitu na kawa shoga yangu tukaenda kununua vijora.
Akatusaidia kidogo.
Kwa hiyo maana yake mwanamke anaweza kukubali kwa sababu naye ata benefit.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.